Bwana Yesu asifiwe. Heri ya siku ya wanawake duniani. Kwa jina naitwa Margaret Ndonde Masawa, ni katibu wa wanawake wa Kanisa Anglikana Tanzania, ushirika wa Mama Kristo Tanzania, kwa ufupi ni UMAKI. Na siku ya leo tuko hapa Dodoma kwa ajili ya mafunzo ya kuwajengea uwezo viongozi wa madayosisi kutoka Tanzania nzima kwa habari ya mambo ya kiuchumi. Tunawahamasisha kuunda vikundi vya akiba na mikopo na kuweza kujipatia vipato. Na tumeamua kukutana siku ya leo ama wiki hili. Kwa ujumla wiki hii ni wiki la wanawake kwa sababu kwa upande wa kanisa tarehe 3 ndio tulikutana kwa ajili ya kufanya maombi ya wanawake duniani, na siku ya Jumapili kila kanisa kwa kila dhehebu lilikuwa lina ibada makanisani na kutumia uhamasishaji na maombi kwa ajili ya kuombea wanawake na kuombea familia na jamii nzima kwa ujumla wake. Na sisi tumekutambua siku hii ya wanawake duniani, tumeamua kuita viongozi wote wa madayosisi, wake za maaskofu, alafu tumewaita makatibu ambao ndio watendaji wakuu wa shughuli za maendeleo ya jamii na maendeleo ya kanisa katika ngazi ya dayosisi, pamoja na wenyeviti kuja kupata mafunzo haya muhimu sana kwa ajili ya kujengea uwezo wale wanaowaongoza. Sisi kwa upande wa maendeleo tuna kauli mbiu: akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni, kwa maendeleo, kwa utukufu wa Mungu. Tunaamini kwamba kwa kumwelimisha mwanamke umeelimisha familia nzima, umeelimisha mtoto, umeelimisha baba. Na haya tunayoyafanya tunafanya kwa ajili ya kuendelea kuwajengea watu uwezo wa kiuchumi, uwezo wa kiroho na uwezo pia hata wa kiakili. Na ndio maana pia sisi UMAKI Tanzania tumepanga na tumeazimia kujenga shule ya sekondari huko Sukamahela, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida, ili kuweza kuwasaidia watu waweze kupata elimu bora itakayokuwa inatolewa pia pamoja na malezi bora, ili tuweze kupata wafanyakazi bora, viongozi bora watakaopitia kwenye ile shule yetu, ili kuja kusaidia kuondoa hali ambayo tunaweza kuiona sasa hivi maadili yameporomoka kwa sababu watu wengi wanashindwa kupata mafunzo yaliyo sahihi na hasa ya maadili ya Kikristo au maadili ya dini.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Grace, ni mke wa mchungaji Lemson Chali kutoka Dayosisi ya Ruaha. Kanisa linaendelea na kazi ya kujaribu kuelimisha Wakristo kwa ajili ya kupunguza au kuondoa kabisa umaskini katika jamii yetu. Linafanya hivyo kwa sababu Mungu sio makusudi yake kwamba watu wake wawe maskini. Lakini pia tunajaribu kutimiza agizo la Yesu yeye mwenyewe katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na tele. Lakini pia Yesu huyo huyo anajaribu kueleza kazi yake. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18, amekuja kwa huduma kamilifu, amguse huyu mtu kimwili, kiroho na kiakili. Kwa hiyo kanisa lina kazi kubwa ya kuendelea kupinga au kupiga vita kwa habari ya umaskini katika jamii na kanisa.
Kwa majina naitwa Mama Lilian Bwaja, natokea Dayosisi ya Mount Kilimanjaro. Kwa nini kanisa linapinga umaskini? Kanisa linapinga umaskini kwa sababu sio mpango wa Mungu. Mungu hakutuumbia umaskini. Umaskini kwanza ni dhambi. Umaskini unatokana na uvivu, na kanisa halipendi watu wavivu. Na mara nyingi makanisa yetu sasa hivi yameingiliwa na wale ambao wanahubiri habari ambazo si za kujenga bali za kubomoa. Kwamba mtu anaweza akashinda toka asubuhi mpaka jioni anaenda kuombewa tu. Huo muda wote ambao anapoteza kwenda kwenye kuombewa ndio muda ambao angeweza kuzalisha Mahitaji yake mbalimbali, angeweza kuzalisha biashara, angeweza kwenda shambani, angeweza kwenda kufanya kitu chochote cha maendeleo kwa ajili ya familia yake na jamii. Lakini mara nyingi sasa hivi watu wanapenda maisha ya shortcut ya kwenda kuombewa ili apate pesa, apate gari, apate nyumba nzuri. Unawezaje kupata hivyo vitu vyote bila wewe mwenyewe kujituma na kupata pesa za kuweza kujenga hiyo nyumba nzuri, za kuweza kununua gari, za kuweza kutafuta kitu ambacho kitakuingizia pesa?